Kilichotokea ni kweli, siko sawa kiafya na hata wenzangu. Unaona, nadhani mnaona mwili wangu baada ya siku huku nimevimba. Unaona hii black hii ambayo iko kote. Unaona hii ambayo iko kote. Pamoja na ni mke wangu pekee naweza nikamvulia, lakini ningeweza kufanya hata hiyo kokote. Na hata wenzangu wana alama mark zimebaki. Kuna huku mguuni na sehemu nyingine, na hii ni kuanzia siku ya Jumatano ambayo tumepata. Kwa hiyo Jumatano hadi leo ni muda umepita, ni baadhi tu ya matibabu. Mimi siko hivi jina nani jina kata na hapo. Kwa hiyo si kitu cha mchezo, na imekuwa ikituuma sana kwa mtu akisema tu tumefanya mchezo. Unaona mtu anaandika mmepewa dola 5,000 mfanye hao mambo. This bullshit. Hofu yangu mheshimiwa, narudije kwa jamii? Mimi mtafutaji, sina hela. Jamii inanielewaje kwamba nimepewa dola 5,000 eti sisi na wenzangu tugane tufanye hichi kitu? Mama yangu hali yake ni mbaya sana kwa sababu anahisi mtoto wake hayuko salama. The same na hao ndugu zangu, wazazi wao, familia zao. Hilo linatuumiza sana. Kwa hiyo tunashindwa kujua hata backup yetu ikoje ya kuturudisha sisi kwenye jamii na kutusafisha. Tukio lililotokea ni la kweli na ni kweli kabisa, na ndio maana tunasema hali yetu ya ulinzi na usalama haiko vizuri. Tumeumia, tumepigwa kiukweli. Lakini bahati nzuri ni kwamba tukio lote tumeshaliripoti katika vyombo vya dola. Na kuanzia siku tumeripoti siku ya Jumamosi, wameanza kufanya upelelezi. Na sheria zetu ni kwamba upelelezi unapoanza huruhusiwi kuongea chochote, kwa sababu kuongea kwako ni kama unaharibu upelelezi. Kwa hiyo ndio kinachotulimit. Lakini kwa picha tu ya haraka nitawapa tu pasipo details, kwa sababu yani nikija kwenye details ni kwamba nitakuwa naingilia upelelezi. Ni kwamba tukio lilitokea siku ya Jumatano. Ilikuwa majira ya saa 10 na jioni, ilikuwa saa 11 kwenda saa 12, saa 11 pale pale Tongwe Masaki studio. Mimi nikiwa nimefika pale kwa ajili ya kufanya shughuli zangu. Lakini nilipofika nilimkuta Moni Bin Laden pamoja na Ima. Tulikuwepo pale vile. Wakati naendelea na shughuli zangu, baada tu ya kufika kupita hata muda nusu saa, walikuja watu ambao hatukuweza kuwafahamu. Mbaya zaidi walikuwa na silaha za moto, na amri yao ya kwanza ilikuwa ingieni ndani ya gari. Baada tu ya kuingia ndani ya gari, nakumbuka wale watu walitufunga usoni na vitambaa na kutuamuru tuiname chini, kwa oda ya kwamba inama chini na usiinuke, na wakiwa wameshika silaha za moto. Hofu yetu ikatufanya wote tuiname chini na gari ikawashwa kuondoka maeneo ya studio na kuelekea ambako sisi hatukupajua. Tulipofika hiyo sehemu ambayo hatuijui tukiwa tumefungwa usoni, na walitufunga na pingu. Pingu ilifungwa pingu na usoni. Tukienda sehemu ambayo hatuijui kwa kuhisi tu. Tunafanya kuhisi lakini hujui chochote. Na ndio sehemu ambayo tulikaa kwa siku zote ni tatu, kwa sababu ilikuwa ni Jumatano hiyo jioni. Alhamisi tunakuja kupata usalama, si ilikuwa ni Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi. Kwa hiyo siku zote tatu kilichokuwa kinaendelea huko ambapo tupo na hatupafahamu, kuna mahojiano yalikuwa yanaendelea baina yetu na wale watu. Mahojiano yenyewe ndio hizo details ambazo unasema tumesha ripoti katika vyombo vya dola, wanaendelea na upelelezi. Wakimaliza upelelezi wenyewe wataongea, watatoa taarifa. Lakini mahojiano yao yaliambatana na vipigo ambavyo nimeonyesha majeraha, hata muone nadhani yuko na majeraha hayo